Kwa majina naitwa Itika Nkoba Mwakatwila, mwenyekiti wa Mwaiteleke Foundation. Nakumbuka siku moja taasisi yetu kupitia mkurugenzi ALIKO Mwaiteleke tulialikwa kwenye mahafali, naamini alikuwa ni mahafali ya 15, lakini kama taasisi tulisema tutatoa tofali 600 na mifuko 15. Tumekuja kutimiza yale ambayo tuliahidi. Kwa naomba tuwakabidhi walimu, na nakabidhi kwa niaba ya mkurugenzi ALIKO Mwaiteleke kama ahadi ilivyo tulivyoahidi siku ile. Tunaamini tumeanza na tofali 300 na mifuko 8, lakini gari linarudi tena kuleta matofali 300 na mifuko 7 kama sehemu ya ahadi tulikuwa tumeahidi. Mungu atangulie, tunatakia ujenzi mwema, masomo mema, kazi iendelee. Asante sana.
Naitwa Abel Manyakenda, makamu mkuu wa shule ya sekondari Kisiba. Tunashukuru kwa Mwaiteleke Foundation kwa kuweza kutimiza ahadi yao ambayo waliahidi siku ya tarehe 4 mwezi wa 10 kwenye mahafali ya kidato cha 4. Tunashukuru sana kwa zawadi hii, lakini pia tunashukuru kwa moyo wa kujali, maana wameona umuhimu wa kuwajali wanafunzi hawa ambao walikuwa wana shida na choo hasa cha wavulana. Kwa hiki ambacho tumekipata, tunaamini kitaenda kufanikisha kwa asilimia karibia 100. Tunashukuru sana, tunashukuru mwenyekiti wa foundation, lakini shukrani zetu pia uzifikishe kwa ALIKO Mwaiteleke, mwambie tunashukuru sana kwa hiki, maana tumewahi kuwa na wageni rasmi wengi wanaahidi, lakini kutekeleza inakuwa ni kazi, lakini nyie ndani ya muda mfupi mmeweza kutekeleza. Asanteni sana, na Mwenyezi Mungu akawajazie pale ambapo mmeweza kupunguza. Asante.
Kwa majina naitwa Happy Leonard Mwandambo. Mimi nasoma kidato cha tatu Mkondo B. Tulichoahidiwa kwenye mahafali tumeletewa. Mimi natoa shukrani kwa mheshimiwa. Nimekuja hapa kuwakilisha kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Asanteni.
Ukiwa kama Edigeo wa shule ya sekondari Kisiba, hasa gani ambazo mnakutana nayo hasa kwenye choo kile?
Vyoo vinakuwa vichafu kwa kuwa vyoo na vyenyewe pale tulikuwa tunatumia girls na boys. Kwa hapo hiyo ni hatari kutumia vyoo viwili, wasichana na wanaume.
Kwa msaada huu ambao ametoa foundation ya Mwaiteleke, kuna neno gani kwake?
Napenda kumshukuru sana kwa sababu hivyo vyoo tulikuwa tunatumia girls na boys. Kwa napenda sana kumshukuru mheshimiwa.
Asante.